Ajali ya boti Kongo, idadi ya waliofariki yafikia 78. Takribani watu 78 wamefariki dunia baada ya feri kupinduka na kuzama katika Ziwa Kivu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, umbali wa kilomita chache tu kutoka ilipopelekwa. Feri hiyo ilikuwa ikisafiri kutoka mji wa Minova huko Kivu Kusini na kuzama ilipokuwa ikiwasili kwenye ufuo wa Goma siku ya Alhamisi asubuhi. Video inayosambaa mitandaoni inaonyesha mashua ikiinamia upande mmoja na kisha kuzama. Kulikuwa na abiria 278 ndani yake kulingana na gavana wa mkoa. Itachukua angalau siku 3 kupata idadi kamili kwa sababu bado miili yote haijapatikana. Gavana Jean Jacques Purusi aliambia shirika moja la habari. Mwanaharakati wa eneo hilo Auron Ashuza amesema alikuwa katika eneo la tukio. Amesema kwamba aliona miili ikitolewa nje ya mto na kwamba majeruhi wamepelekwa hospitalini. Takribani watoto wawili waliuawa baada ya kupelekwa hospitalini baada ya ajali hiyo kulingana na AFP. Akizungumza kutoka kwenye kitanda chake hospitalini, manusura wa umri wa miaka 51 Alfani Buroko aliliambia shirika moja la habari kwamba hali ya maji ilionekana kuwa na utulivu. Aliongeza kuwa niliona watu wakizama, wengi wakaingia chini. Niliona wanawake na watoto wakizama kwenye maji na mimi mwenyewe nilikuwa kwenyewe nikielekea kuzama, lakini Mungu alinisaidia. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesimo Sangalali.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.